Na mtazamaji, karibu tuendelee kukufahamisha mengi tu ambayo yanajiri. Mwenzangu Nimrod pale anaendelea na mazungumzo akiwa na wakili kuhusiana na kesi ambayo imewasilishwa katika mahakama ya upeo na upande wa Azimio, na pia tunafuatilia tu uchaguzi ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali ambako uchaguzi huo haukufanyika tarehe 9 Agosti. Lakini kabla ya kuendelea kuangazia hayo ya uchaguzi ambao unaendelea kwa sasa, naarifiwa wanahabari wetu wako tayari kuchangia mada, na hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Machakos na Siaya pamoja na kaunti nyingine kuweza kujua, je, wananchi wana maoni gani kuhusiana na hii kesi ambayo inaendelea katika mahakama na shughuli nzima ambazo zinaendelea katika mahakama ya upeo.
Siku chache baada ya uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya Kenya kuisha, na huku tukiona pande mbili zilizokuwa zikiongoza zikizozana na kupelekana katika mahakama ya upeo. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twaungana na wananchi watueleze hisia zao kuhusu wanachotarajia kutoka kwa mahakama ya upeo.
Kila jambo watakalofanya wakiongozwa either na sauti za watu kutoka nje na hawa maadvocate ama social media vile inaongea, inaonekana itakuwa ngumu, lakini tuna uhakika na tuna imani kubwa na president wa mahakama kuu ambaye mahakama ya upeo ambaye anaitwa Koome, kwa sababu yeye ni mtu wa kusimama na ako na msimamo, na kwa hivyo tunaelewa ya kwamba hii petition itaenda mzuri na itapita mzuri, na tutakuwa na mshindi ambaye atakuwa ameshinda na yule ambaye atakuwa ameshindwa.
Natumai koti zetu zitaweza kuamua na atakayechaguliwa kama rais tutamuunga mkono na nchi yetu iendelee mbele.
Sisi tuko na imani nayo, sababu tunajua itaenda kuleta usawa huko mahakamani. Lakini kile naomba serikali ya Kenya iangalie, sio kila baada ya uchaguzi watu kuenda kotini. Naona uzuri ni kwamba tukipiga kura ya uchaguzi iwe inaendeshwa kwa njia ile ya haki, kwa sababu naona wale wanaitisha hiyo kiti ya uchaguzi ni watu sijui kama ni kujifanya wanakuanga watu wa kanisa, wanaenda kanisani wakaombewa, wakawa katika madhabahu, wakaenda huko wakaombewa, hata ni mareverend wakubwa wa makanisa na mabishop. Lakini uchaguzi ukiingia kunaendelea na kusemekana wameibiana, kila mtu ni kama ameibia mwenzake. Na mimi nikashangaa ni kwa nini na hao watu wanasema ni watu wa kanisa, na ukweli wa mtu wa kanisa ni kusema ukweli na ukweli ya ukweli.
Sasa kulingana na hii mambo ya kesi ambayo imepelekwa mahakamani kuhusu hii uchaguzi wa urais, ni jambo la busara sana, kwa sababu ukiangalia watu wa Azimio walikuwa wanazoea mambo ya kung'oa reli, kujiapisha na fujo, vitu kama hizo, lakini saa hii Wakenya wamechanuka. Kwa hivyo njia hiyo yenye walitumia kuenda kotini, hiyo ni njia bora zaidi na ndio ya maana. Watafute haki kutoka pale na Kenya ili ikae na amani.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wasema wako na imani na mahakama ya upeo na wanangojea venye kesi itaamuliwa, na wanauliza Wakenya wote wakubali maamuzi yatakayotolewa na koti. Wengi wao wanasema kama nchi Wakenya wako tayari kurudi kwa uchaguzi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Sisi tungeomba koti iamue na vile wananchi walifanya wakati wa Agosti 9. Vile tulichaguana, koti iangalie na iamue hiyo kesi ambao kutakuwa na amani. Sisi hatutaki vita.
Supreme Court ifanye kesi yao na utaratibu, niangalie haki. Hivyo tu ndio tunaweza sema wananchi hawataki vita.
Mimi nina hakika kabisa wana uzoefu mahali walifikia mpaka kufikia kuchaguliwa High Court, Supreme Court.
Ni kumaanisha kwamba wako na ujuzi wa kutosha.
Kila kitu itakuwa poa, na hiyo tu ndio tuko na imani nayo. Wasipendelee mrengo wowote. Kama ni wale ambao walishinda, kama ni ukweli walikuwa wameshinda, they're supposed to announce them. Kama si walikuwa wameshinda, then kulingana na wao tutawaamini na venye watasema tutaendelea hivyo venye watasema.
Ni asubuhi ingine njema kwa kujiunga nami kutoka kaunti ya Narok, hapa ikiwa katikati mwa jiji ambapo wananchi walikuwa na haya kusema kuhusiana na iwapo wako na imani na mahakama ya upeo ya juu kuhusiana na kesi ya urais.
Nina imani nao kwamba watatoa uamuzi wa haki na kumpatia mwenye haki haki yake.
Ndio, niko na imani kwa sababu mahakama kuu ni independence na wanaweza mpea mtu haki yake kulingana na vile wako independence.
Tuna imani kwamba ile kitu ambayo itasemekana mahakama ni ya ukweli. Kwa hivyo tunasubiri kungojea vile mahakama itasema, na tunaamini kwamba ile kitu ambayo watasema ni ya ukweli.
Mahakama itoe ile itangaze mtu mwenye ako na haki, na tunataka uchaguzi ikuwe na amani. Itangaze kwamba kama ni kinara wa Raila Odinga ndiye ameshinda ama ni Ruto, basi ukweli tu ndio sisi tunataka, tunahimiza amani kwa watu wote.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Ningependa kusema ya kwamba mimi niko na imani na mahakama na ile kitu ambacho mahakama itaamua na itaamuru itakuwa hivyo, na tukubaliane na mahakama yetu ili kwamba nchi iweze kwenda mbele. Mimi nina imani 100% na mahakama kwamba itatoa uamuzi wa busara na ambao tutaweza kuridhika kama Wanakenya.
Lawama nyingi imewekewa IEBC, na venye IEBC inalaumiwa na kila mtu, IEBC haikutekeleza uchaguzi wa huru na haki. So kwangu mimi kama ningeweza kushauri judges au wenye wanasikiza hiyo kesi, naweza sema watupilie mbali IEBC ili tufanye uchaguzi wa huru na haki.
Naona kama wataanza kuchunguza ile venye walipiga kura na kuhesabu kwa uhaki, na watuchagulie na watuamulie sisi wananchi rais ambaye tulimchagua.
Naam, macho yote wiki hii yatakuwa yanaangazia mahakama ya upeo kuona uamuzi utakaotoa kufuatia rufani iliyowasilishwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Na hapa kwenye kaunti ya Siaya naungana na wenyeji ili tukubaini hisia zao ni zipi na wangependa mahakama hiyo iangazie vipi kesi hii tunapoenda wiki hii.
Mi siwezi sema kitu, sina matarajio yoyote like nini, any verdict that will come out itabidi tu to accept because it's so hard to be honest in Kenya. Tunaweza expect wakuwe just, but unaweza pata walishakuwa bribed and injustice tena iendelee. So hii ni Kenya, sa mi nimezoea.
Bwana Azimio walifanya vizuri kupeleka ile kesi Supreme Court juu kila mwana Kenya anajua kwamba uchaguzi ilifanyika, lakini haikufanyika vizuri, kulikuwa na issues mingi. Sasa sisi tunaangalia tu Supreme Court vile itaamua. Sisi tuko tayari kupokea hiyo uamuzi wao.
Mahali tumefikia kama nchi ya Kenya, inabidi, kwa sababu wakienda kinyume na matarajio ya wananchi wote, ikiwemo mimi pia hapo ndani, hapo sasa kutadhoka, kutakuwa kubaya. Sasa inabidi au judges wa Supreme Court itabidi wafanye tu kazi safi, wafanye kazi safi, kwa sababu ishaonekana wazi kwamba kulikuwa na itilafu kadhaa katika uchaguzi ambao umepita.
Wakuwe na hekima sana kutoka kwa Mungu juu koti imeamua ikuwe ati President elect Ruto alikuwa usawa ama Bwana Raila Odinga aliibiwa. Sasa venye wataamua ndio sisi pia tutaichukulia hivyo. Asante sana.
Wakazi hapa wanashikilia kwamba ni sharti mahakama isiegemee upande wowote na kuhakikisha kwamba maagizo itakayotoa au hukumu itakayotoa kufuatia kesi hiyo iwe na uwazi na kwamba watakubali iwapo vikao vitaendeshwa kwa njia ya uwazi na haki. Sina la ziada, mimi ni Mlindi Keri.